Amekutana na baadhi ya viongozi na anapokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, na hapo kama unavyoona anasalimiana na viongozi mbalimbali.
Karibu Mheshimiwa Dr. Mpango, Makamu wa Rais. Asante sana kuja kutupa joto.
Makamu wa Rais siku ya jana ndiyo alitangaza kifo cha Edward Lowassa kutotoka wakati alipokuwa akipatiwa matibabu yake katika hospitali ya moyo ya JKCI ya Jakaya Kikwete.
Anaongozana na makamu mwenyekiti wa CCM Kanali Abdulrahman Kinana, ambaye huyu ni rafiki yake Lowassa, walikuwa wote jeshini, vijana wa Arusha hawa.
Lakini pia kama unavyoona hapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila amewasili hapa. Lakini pia kama unavyoona hapo makamu wa rais Dr.
Makamu wa Rais ndiye aliotoa tangazo
Philip Isdor Mpango anaenda kwenye kitabu cha maombolezo kwa ajili ya kuweka sahihi kuonyesha kwamba kama serikali na taifa kwa ujumla tunaungana katika msiba huu mzito.
la kufariki kwa mzee wetu kiongozi mahiri kabisa
Na hapo mheshimiwa tembelea ama kutoa salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamewasili hapa kwa ajili ya maombolezo ya msiba huu mzito.
Mheshimiwa Edward Lowassa.
Ama hakika tumepoteza kiongozi ambaye ni shupavu na jasiri. Na hapo zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ni kusaini kitabu cha maombolezo ambacho kinasainiwa hapo na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Na sasa anatia saini kitabu cha maombolezo na baadaye ataingia kule ndani
Philip Isdor Mpango. Lakini baada ya kusaini kitabu hicho
na makamu mwenyekiti wa CCM Kanali mstaafu Comrade Kinana na atakwenda kutia saini.
makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango anatarajia kwenda ndani kwa ajili ya kutoa salamu za pole kama nilivyodokeza hapo awali.
Kinana na Mheshimiwa Lowassa ni vijana wale kutoka Arusha ambao waliingia katika uongozi wa nchi hii
Lakini pia nikukumbushe tu kwamba msafara huu wa makamu wa rais ameambatana na Abdulrahman Kinana. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ameambatana naye hapa ya kusaini kitabu hichi cha maombolezo, pia kutoa salamu za pole kwa familia ya hayati
wakaleta ari na wakauwakilisha vizuri mkoa. Hawa ni masenior citizen wa Arusha. Mama Kinana anapomwangalia pale anafikiria mbali sana, kumbuka toka enzi zao, na sasa anabaki mwenyewe kati ya vijana ambao walifanya Arusha na wakatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa hili.
Edward Lowassa.
Na pia yupo mkuu wa mkoa mwenyeji mwenyewe haswa Chalamila, asante sana, amekuwa akisimamia zoezi zima toka hizi habari zilipotokea jana. Nashukuru sana.
Naam, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango amemaliza zoezi zima la kusaini kitabu cha maombolezo na hapa anapoelekea hivi sasa.
Nashukuru sana, leo nimepata bahati kubwa ya kuhudhuria nyumbani kwa hayati Edward Lowassa aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye kwa siku ya jana umauti ulimfika.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TV, mkuu mkoa Albert Chalamila akiwa hapa nyumbani Lowassa. Tumsikilize kwa machache.
Mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa pamoja na wakazi wote wa mkoa huu kwa sababu kadhaa ambazo nitazitaja hivi punde. Tunapolia msiba wa kiongozi wetu Mheshimiwa Edward Lowassa, tunayakumbuka mengi. Cha kwanza, amekuwa ni mwalimu mkubwa sana aliyetufundisha namna kiongozi anavyopaswa kuwa na ustahimilivu wa kisiasa katika uongozi. Nanyi mwafahamu kwa dhati, kutoka mwaka 2015 yeye alikuwa ni miongoni mwa wagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye intra-party nomination, lakini wakati huo huo baada ya jina lake kukosekana alibaki kuwa kimya, Na alibaki kuwa mtu ambaye ameiva na kukomaa vizuri katika masuala ya ustahimilivu wa kisiasa. Lakini jambo la pili kubwa sana, tunamuona kabisa kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa ni mtu anayesema na kutekeleza yale anayoyasema. Hakuwa mwanasiasa anayependa kupigiwa makofi. Alikuwa ni mwanasiasa anaye aim kutransform maisha ya Watanzania kwa yale aliyoyasimamia. Mtakumbuka kwa dhati kabisa wakati pia wa utawala wa awamu ya 4, yeye akiwa ni waziri mkuu, ndio haswa wazo lile la kwanza kujenga shule za kata lilipoibuka. Naye kama msimamizi mkuu kabisa katika awamu ile alionyesha mstari wa mbele kuhakikisha kwamba elimu na hasa sekondari ziweze kujengwa karibu kila kata, wazo ambalo lilibezwa sana na watu wengi na kuonesha kwamba inawezekana yakabaki kuwa kama mazizi ya ng'ombe, lakini baadaye tunamuona wazo lile alilolisimamia ndani ya awamu ya 4 ya uongozi wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kikwete, na yeye ni waziri mkuu, basi wazo lile lilitimia. Mpaka leo hii tunapozungumzia shule za kata ziko nyingi karibu nchi nzima, jambo ambalo tunampigia makofi, lakini tunalia huku tukisema tumempoteza kiongozi aliyesimamia yale anayoyasema. Lakini jambo jingine, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa pia aliamua kwa ridhaa yake kujiuzuru waziri mkuu, jambo ambalo lilionyesha ukomavu mkubwa katika masuala ya kisiasa. Tunapozungumzia political maturity katika uongozi, maanake mfano mkubwa haupatikani South Africa, haupatikani Magharibi, haupatikani mahali popote, unapatikana hapa ambapo leo ndio tumekuja kumlilia jemedali huyu. Viongozi wengi huwa wanaweza kufanya mess ups katika nchi mbalimbali, wanaweza kufanya mess ups katika uongozi wao, lakini huyu ni kiongozi ambaye yeye alijitathmini kwamba mimi hata bila mess ups zozote lazima niwajibike, kwa sababu Tanzania ni bora zaidi kuliko mimi ambaye ni mmoja. Na tunaona kabisa baada ya miaka 8-9 baadaye watu waliweza kujitokeza kumuunga mkono sana, wakiamini kwamba yale aliyoyafanya yalikuwa ni kama mbegu iliyochipuka, na baadaye mnaona kwamba alipata followers wengi na mwisho akapata mpaka kura chini ya milioni 6 wakati alipoamua kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa sana katika mifumo ya vyama vingi nchini, tunamuona pia amekuwa ni mwalimu mkubwa na ambaye alikuwa ni kama daraja la usuluhishi wa vyama vya kisiasa nchini. Maana yake kitendo cha kutoka CCM na kwenda Chadema na kutoka tena Chadema kurudi tena CCM, alionyesha kwamba hivi ni vyama tu, lakini tunailenga Tanzania moja kuliko kujenga vyama vya kisiasa. Na hili watu wanapaswa kuelewa vizuri. Alisisitiza amani pamoja na mihemuko ya kisiasa tunayoweza kuwa nayo ndani ya mifumo ya vyama vyetu vya kisiasa. Lakini leo hii unaweza kuona kuna vijana tunapigana, tunatukanana, tunatamani tungechoma moto baadhi ya vitu mbalimbali katika nchi. Ukimuuliza Mheshimiwa hayati Edward Lowassa atakwambia hiyo sio siasa, bali ni ujinga wa watu katika kutumikia nchi yao. Na mimi ningependa pengine kusisitiza haya, tunapojifunza mengi katika uongozi wa Mheshimiwa Lowassa, basi tufanye kwa vitendo. Na mwisho nihitimishe kwa kusema mwenzetu ameugua kwa muda mrefu. Kila Mtanzania ajiulize amefanya na amechukua nafasi gani wakati wa uhai wa Mheshimiwa Lowassa. Inawezekana leo tumekuja hapa tutatoa machozi mengi sana, lakini kila mmoja ajiulize amekushafanya nini enzi za uhai wake. Ni vizuri pengine hayo tunayoyaongea tungekwisha yaongea wakati wa uhai wake, lakini kila mmoja ajiulize amefanya nini enzi za uhai wa Mheshimiwa Edward Lowassa. Huwa tuna michango mikubwa miwili. Kama kiongozi unaweza ukaharakisha kifo cha kiongozi, au kama kiongozi unaweza ukanusuru kifo cha kiongozi. Kwa hiyo kwa role hizi mbili kila mmoja ajiulize ameplay role gani katika kuhakikisha maisha ya haya aliyopewa zawadi Mheshimiwa Edward Lowassa basi anakuwa ni maisha yenye mwangwi endelevu na somo endelevu na somo angavu, yani transferable lesson kwa kila mmoja ambaye anakuja. Mungu wa mbinguni aweze kuirehemu roho yake na aweze kupumzika kwa amani. Amina, amina, amina.
Asante sana mkuu wa mkoa. Mungu.